Funga, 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 funga. Haya, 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 mambo ya umaskini, umaskini, unyanyasaji, ukabila, mapendeleo, ubaguzi, mapendeleo, kushika vijana, kuhangaisha vijana, njaa, fitina, fitina. Ninyi mko chonjo.
George Natembeya, governor wa Trans Nzoia, hii siku ya leo ameweza kuonesha umaarufu wake kwa siasa za Western. Ameweza kutua Kakamega, akawa na umati mkubwa, akaenda pale Kakamega, akatoka Kakamega akaenda Bungoma, akawa na umati mkubwa, mwisho akaelekea mpaka Kiminini, mwisho akamalizia Kitale Town, ambapo alikuwa na umati mkubwa zaidi. Watu waliweza kukuja na kumlaki na wakaweza kumshabikia. So kwa hii video nataka tuweze kuangalia hayo ama kuweza kufanya uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na hayo. Na kabla tuweze kuangalia hayo, kuna jambo lingine limeweza kutokea kwa mbunge anaitwa George Koimburi, ni mbunge wa Juja constituency. Kuna mambo yaliweza kumpata ambapo huyu George Koimburi siku ya Jumamosi alikuwa anapeana basari kwa kaunti yake ama kwa eneo bunge lake. Wakati alikuwa anapeana basari ama alikuwa anatarajiwa apatiane basari, then kuna watu inadaiwa ni polisi waliweza kutaka kumteka nyara. Walitaka kumteka nyara ama kumshika, then kukawa na commotion kiasi hivi. But mzuri huyo mbunge Koimburi aliweza kutoka kwa gari lake akaweza kupanda pikipiki na akaweza kutoroka. But baadaye driver wake aliweza kushikwa na polisi, wakaweza kukokota gari lake ama wakaweza kushika gari lake wakapeleka kwa police station. After hapo ile gari likaweza kushinda hapo mpaka jioni, ndio waliweza kuachilia hiyo gari na driver mwenyewe. Then kukaenda hivyo. So after hapo huyo Koimburi aliweza kuenda kanisani, kuhudhuria kanisani siku ya Jumapili. Alipomaliza tu ibada hivi, akawa anasalimia watu hapo nje. Watu from nowhere wakakuja na Subaru, inadaiwa ni polisi. Waliweza kumteka nyara, wakakimbia naye. Watu hapo nje wakajaribu kupiga nduru hapo, ikashindikana, jinsi mnavyoona hii video hapa. Then baada ya hapo bibi yake alikuwa na haya ya kusema.
Venye tulifika kanisani kama kawaida, service ikaendelea vizuri na tulipomalizia ndipo tukiwa pale nje kama kawaida, mnajua watu wakitoka, mheshimiwa anasalimia watu. Hapo ndipo waliweza kukuja na wakamchukua, na sio ile kumchukua ya amani ama ile kumwomba tafadhali tunakuomba uingie hapa, ni ile ya kumgrab ambayo ilifanya sisi wote kama washirika, kuna wengi ambao waliumizwa pale, kuna wengi ambao walirushwa hadi kwa mtaro. Mimi mwenyewe niliweza kufuata mume wangu hadi kwa Subaru ndani, na kulikuwa na jamaa alikuwa pale ndani, venye hao wawili walikuwa nje walimrusha, alikuwa anamvuruta ndani. So venye nilimfuata, ni kama ni yeye alinisukuma na huku nyuma, nao wenye walikuwa nje wakaanza kunigonga. Nikaweza kusikia ni kama nimeganda mkono na nikamwachilia mume wangu mguu, ndio nilikuwa nimemshika mguu, so nikaondokea ama wakanirusha nje wakanisukuma.
After bibi yake kuongea haya, so siku ya leo Koimburi aliweza kupatikana kwa majani. Aliweza kupatikana kwa majani, ametupwa kule. Hali yake alikuwa hai but hali yake ilikuwa imedhoofika. Aliweza kukimbizwa hospitalini. Hospitalini pale wakaweza kumfanyia matibabu.
Pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani na mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.
Ita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani na mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.
So jinsi mnavyoona hiyo video hapo, alipatikana hapo hali yake haikuwa mzuri, alikuwa anapiga nduru hivyo. But kufika hospitalini tumeona Rigathi Gachagua siku ya leo ameweza kusema kuwa walimpeleka hospitalini na kuna kemikali waliweza kumnywesha wale watekaji nyara wakati walimteka nyara. Kuna kinywaji kama kuna kinywaji inaaminika ni kemikali waliweza kumnywesha hivyo, so imefanya hali yake si mzuri. So tumuombe Mungu hali yake iweze kuimarika, but hiyo sio jambo mzuri, kwa sababu hata hivyo polisi wameweza kutoa taarifa, DCI sawa na polisi wameweza kutoa taarifa na kuweza kukana kabisa wao hawakuhusika kwa utekaji nyara wa huyo mbunge. But swali ni nani amekuwa akiwinda huyu mbunge tangu Jumamosi mpaka wakaweza kufanikisha njama zao siku ya jana? Hiyo haifurahishi kabisa kwa hii Kenya yenye tumeona wabunge ama tumeona watu wakiuawa kiholela, wakitekwa nyara kiholela. Tumeona vile mambo yenye ilitokea ule mbunge wa Kasipul, Charles Were alikuwa anaongea tu hivi, mwisho si aliuawa. So polisi hukuja kukana na kusema oh, na wanaongea as in kama ilikuwa mambo ya stage manage ama huyu mbunge alijiteka nyara mwenyewe, jinsi au polisi wanaongea alijiteka nyara mwenyewe, na wanasema next time ajaribu ku at least kufanya hiyo utekaji nyara iwe professional. So polisi wakijaribu kuongea mambo kama then unakaa unashindwa sasa, aje tu mtu atajiteka tu nyara aje ndiye apate political sympathy ama nini? But kiukweli zaidi inafaa huyu mbunge hali yake iweze kuimarika, then aje atuelezee kinaga ubaga ama aweze kutuelezea kiundani zaidi yaliyomkuta, yaliyomsibu, kwa sababu haifurahishi kabisa kuona kwa enzi za saa hii ukipatikana wewe unakosoa serikali then hauna bahati, inakuwa sasa ni mambo ya kushikwa, kutekwa nyara. Na saizi polisi, saizi serikali ya Kenya Kwanza ama William Ruto ameweza ku weaponize polisi ama kutumia polisi vibaya kuweza kudeal na mambo ya siasa, na hiyo haifurahishi kabisa. So hili jambo linafaa likome kabisa, kwa sababu mbunge kwa hadhi ya mbunge kuweza kupitia mambo yenye amepitia haya, state yenye amepitia hii, then haifurahishi kabisa. So inafaa serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya Kenya iweze kukomesha haya maneno kabisa. Na tumeona wabunge ama wale viongozi wa Azimio ama wale viongozi wengine wa broad base na wale viongozi wa Kenya Kwanza wamenyamazia ama wamefumbia macho ili jambo la George Koimburi, wamenyamazia kabisa, wajaongea. Tukilinganisha vile waliongea mambo ya ule mbunge wa Kasipul na the way yamemkuta huyu George Koimburi, wajaongelea mambo hiyo kabisa, wamefumbia macho. So inafaa tusiwe na tusi take sides. Inafaa wabunge wengine wa broad base na wa Kenya Kwanza waweze kushutumu hili jambo, kwa sababu leo ni mrengo wa Gachagua, kesho itakuwa mrengo wa broad base, kesho itakuwa mrengo wa Kenya Kwanza ama UDA, then kutakuwaje? So haifurahishi kabisa. Tukirudi kwa mambo ya George Natembeya, George Natembeya amekuwa akizunguka kwa hii movement yake ya Tawe Movement, na hii leo aliweza kukua na haya ya kusema sawa na kuzunguka kwa haya, kwa hii kuzunguka kwa hizi kaunti tatu zenye nilikutajia hapo awali.
Kumutambo, kumutambo, umaskini, njaa, mapendeleo, magonjwa, uongozi duni, kunyanyaswa, kuchungia watu watoto, watchman, haya, shetani, muko chonjo bwana. Nini? Ulolo, shida, wivu, uongozi mbaya, Wetangula, Ford Kenya, Ford Kenya, Ford Kenya. Funga, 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 funga. Haya, kumutambo, kumutambo, fitina, kuchimbana, buboni, bulosi, umaskini, umaskini. Ford Kenya, Ford Kenya, Wetangula, Wetangula, Bisau, Bisau, muko chonjo. Funga, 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 funga.
Funga. Haya, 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 mambo ya umaskini, umaskini, unyanyasaji, ukabila, mapendeleo, ubaguzi, mapendeleo, kushika vijana, kuhangaisha vijana, njaa, fitina, fitina. Nyinyi mko chonjo.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video ya hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please please please, na kuomba subscribe kwa hii channel. Kikubwa zaidi na kuomba watch hii video hadi mwisho. Pia vile vile turn notification bell on, ndiposa tutapo upload video nyingine YouTube itakuwa ya kwanza kukufahamisha. Pia vile vile na kuomba tafadhali like hii video. Asante kwa hiyo like, Mungu aweze kuwabariki. Na tukija kwa uchambuzi wa siku ya leo, jambo ambalo linajitokeza waziwazi kwa ziara ya Natembeya Kakamega, Bungoma na Trans Nzoia siku ya leo ni ujumbe maalum kwa MCAs na masenators, ambapo tumeona senators na wabunge wamekuwa wakitumia impeachment kuwa kama punishment kwa magavana ama kama ni deputy president, especially kwa issue sasa kama ya magavana. Tumeona masenators na especially hao ma MCAs wamekuwa wakitumia chombo cha impeachment kuwa punishment kwa magavana. Kama gavana haendi kwa vile hao wanataka, then wanatumia chombo cha impeachment kuweza kumimpeach governor. So inafaa saizi wabunge waweze kuweka threshold yenye inaweza kumuondoa gavana kwa mamlaka, ili hao ma MCA wasiweze kutumia impeachment vibaya, kwa sababu magavana ama ma MCA wakiwa na utofauti wao na gavana, then wanaona the best way ni kumimpeach huyo gavana aweze kuondokea mamlakani. So inafaa way forward ama sasa na kuendelea waweze kuset threshold ama vigezo ama viwango vya kuweza kumimpeach governor, ndio tusiwe na hii maneno yenye inaendelea, kwa sababu saa hizi tunaangalia vile Governor Natembeya anapinga mambo siasa za Wetangula na Wetangula na Mudavadi, vile anapinga hii serikali ya Kenya Kwanza. Tumeona the best way ni Rais William Ruto kwenda kuita hao maseneta ama kwenda kuita wale ma MCA wakongamane, wapewe kitu kidogo, then wawaambie mwende mumimpeach governor. Na hiyo wanakuja tu wanamshika governor, wanamwambia sasa umetumia pesa vibaya, wanapeleka kesi kotini ama wanachukua wanamfikisha kotini. After hapo wakishamfikisha kotini, anaachiliwa na bond ama na fine, anakuja anarudi kwa kaunti yake. Akisharudi kwa kaunti yake, after siku mbili tatu, wanaenda wanakusanya ma MCAs, then wanawaambia sasa pelekeni mswada bungeni, impeach huyo governor. Kwa nini? Kwa sababu ya kesi yenye walipeleka kotini, either ni ya ukweli ama ni uongo, kesi iko kotini inaendelea, but wao wanakuja huku mlango ya nyuma wanamuimpeach governor, anatoka anaenda. Hata kama impeachment ni political process, but inafaa kuwe na threshold ya kuweza kumuondoa governor. So hilo ni jambo la kwanza linajitokeza wazi kwa hii mambo ya Natembeya, kwa sababu kuna mswada inaandaliwa ili kuweza kumuimpeach governor Natembeya. Pia jambo lingine linaweza kujidhihirisha wazi ni kuwa hapa Natembeya yuko maarufu zaidi, ako na umaarufu kuliko Mudavadi. Hilo ndio jambo linajitokeza wazi, na hii mambo yote, hii saga yote yenye inazunguka Natembeya ni kwa sababu ya yeye kupinga Mudavadi na Wetangula. So hii inajidhihirisha watu wazi kutokana na hii umati yenye Natembeya amekuwa naye. Natembeya ni maarufu sana kuliko hao viongozi wa jadi wawili, Natembeya, Wetangula na Mudavadi. Hilo linajitokeza wazi. Pia ukijaribu kuangalia mambo yenye imeweza kujitokeza wazi, hii movement ya Tawe ina resonate well na watu wa Western. Watu wa Western wana resonate very well na hii movement ya Tawe. Na saizi Governor Natembeya anajaribu kuwafungua macho, anajaribu kuwafungua masikio na kuwatoa taka sikioni kuwa tafadhalini watu wangu, mmenyanyaswa kwa muda, mmefikishwa kwa kona kwa muda na hao viongozi wawili wenye tunategemea. Hao viongozi wawili, angalieni, Nzoia imeenda, Mumias imeenda, Pan Paper ndio imekufa. Hiyo yote na zile makampuni zingine Western zinakufa.
Yet tuko na viongozi wetu wawili pale mbele, mwingine ni prime minister, prime cabinet minister, mwingine ni speaker. Yet hizi viwanda vyote vinaanguka, vinauzwa na tuko na viongozi pale mbele. Sikizeni, tukizidi kufuata hao viongozi tutaangamia, hatutaona mbele. So anajaribu kuwatoa taka masikioni wakaaji wa Western kuwa wasifuate hao viongozi. Ndio maana analeta hii movement yake ya Tawe, Wetangula Tawe, Mudavadi Tawe, kufanya kazi ya bawabu ama watchman Tawe. Umeona sasa mambo kama hiyo, mambo ya madharau Tawe. So hiyo Tawe ina resonate well na hao viongozi ama na hao wakaaji ama wananchi wa Western. Na wakati inazidi kukita mizizi, inaleta chuki. Hao viongozi wanaanza kuchukia nani? Wanaanza kuchukia Natembeya. Ndiposa wanatumia polisi ama vyombo vya dola kuweza kumkandamiza nani? Huyu Natembeya. Pia jambo lingine linajitokeza waziwazi hapa ni kuwa Natembeya amekuwa tishio kwa siasa za Mudavadi. Amekuwa tishio kwa siasa za Wetangula na siasa za Raila Odinga. Kwa sababu ni muda mrefu sana Raila Odinga na chama chake cha ODM wamekuwa wakikuwa na umaarufu sana Western. Kwa sababu ukijaribu kuangalia gavana wa Busia, gavana wa Kakamega, gavana wa Vihiga, wote wanatoka kwa chama cha ODM isipokuwa tu Trans Nzoia peke yake anatoka kwa DAP. So ukijaribu kuangalia hivyo na Natembeya akikuja na hii movement yake na watu kweli wanaona anaongea ukweli, then Natembeya ama Raila Odinga hatakuwa na usemi tena Western, Mudavadi hatakuwa na usemi Western na Wetangula. So itakuwa imeyumbisha umaarufu wao na usemi wao kwa siasa za Western. Ndiposa sasa unaona vile Natembeya amekuja hii na hii home welcome yake hii, akaanzia huko Kakamega akamalizia Trans Nzoia, na hii umati yenye imekuwa Mudavadi penye yuko saizi na Wetangula na Raila Odinga, mpaka watumie mbinu zote zikiwemo EACC, DCI kuweza kumkandamiza Natembeya ili siasa zake zitokomee hivyo. But je, watatoboa? Kwa sababu hata wakijaribu kumuimpeach Natembeya, wajaribu watumie DCI na EACC, then akishaondoka bado atakuwa amepata ile sympathy kutoka kwa Kenya, ndio atakuja na nguvu zaidi, ile nguvu zaidi, na atakuwa hata sasa na nafasi kutembea hizo makaunti zote, sio kama saizi vile ni gavana inafaa ahudumie watu wake, inafaa atembee kwa hizo kaunti zingine, ndiye atakuwa na nafasi kabisa, na sasa ndiye atakuwa maarufu kabisa. So hii yote sidhani kama itafaulu.